Mimi naitwa Mohamed Omoro. Njia ya kutoa rais wa taifa katika mamlaka ni njia mbili ambayo katiba imepeana. Katiba imesema ya kwamba rais anaweza tolewa mamlakani iwapo amevunja sheria ya nchi, violation of the constitution. Number two, iwapo huyo rais ana sababu za kiafya, yaani afya yake haiwezi mruhusu kuketi katika ile ofisi. Iwapo huyo rais ameenda kinyume okay, kuvunja katiba nilikuwa nimesema sababu za kiafya. Alafu njia ya pili ya kutoa rais ni kuenda bungeni. Mbunge anaweza enda kama Senate alete motion ya impeachment na alist hizo sababu zote ambazo nimekuambia, kama rais amevunja sheria, kama ako na sababu zake za kiafya, iwapo amekuwa declared bankrupt, mambo kama hayo. Hizo ni njia ambazo peke yake zinaweza tumika kutoa rais katika mahakama na maybe katika not mahakama, katika ofisi, na maybe by bad luck kama rais ameaga dunia. Hizo ndio njia ambazo zinafaa kufuatwa. Kuchukua sahihi, hiyo pia ni njia moja ya Azimio wanatumia. Wanachukua sahihi kulazimisha kubadilisha vipengee za kuamend ile procedure ya rais kuondolewa kwenye mamlaka. So inategemea vile wanaazimio wata argue hiyo kesi yao. Kwa saa hii it is clear ya kwamba the president is incapacitated, is not able kupeana zile haki ambazo ziko provided for kikatiba kwa Mkenya wa kawaida. Najua Sheria ni sheria.
Zile sheria ambazo.
Sheria yoyote ukivunja, like kwa mfano president amechukua finance bill. Saa hizi vile tunasema saa hii tunazungumza leo, kuna court order ambayo inapinga mambo ya kutekelezwa kwa mambo yote ambayo iko kwa finance bill. Ukitembea hii barabara utapata Mkenya wa kawaida bado anauziwa mafuta kulingana na ile bill ambayo ilipitishwa, na ile hali kuna court order. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo rais inafaa ambiwe anavunja sheria, na sijui ofisi ya Attorney General, sijui ile kazi ambayo inafanya. Hizo ni baadhi ya ukiangalia pia katika ile sheria ya finance bill, wakati ilienda bunge, kuna zile sections zingine ambazo ziliongezewa kinyume na ile sheria ambayo ilikuwa imepitishwa bunge. Ukiangalia appointment ya CAS, watu ambayo walienda kwa interview ni watu 23. Rais akaenda akaongeza hiyo list ikafika list 50. Hiyo ni baadhi ambayo mambo ambayo tunasema rais amevunja sheria. Najua mimi lazima nikubaliane na Azimio kwa sababu hiyo ni njia mojawapo ambayo imeprovidiwa kwa katiba ya kwamba ukitaka kubadilisha sheria ama kubadilisha kipengee muhimu lazima uende uchukue signatures. Unakumbuka demokrasia inasema ya kwamba rule ya demokrasia ni kwamba hii democracy can be either exercised direct or indirect. Direct ni through wananchi wa kawaida na indirect through parliament. Na umeona rais amecapture bunge, wabunge wengi wa Azimio wamekuwa compromise, wamerudi huko kwingine. So it is within their right wanaazimio kuanza collect signatures.